Ya kwa majina mi naitwa William Jahome, Bunge la Mwananchi President. Don't scroll hapo hapo. Nasikia wengine wanaongea vibaya kuhusu James Orengo. My friend, hujui James Orengo ni nani? Hujui James Orengo ni nani? Na hujui relationship between James Orengo na Raila Amolo Odinga. Sasa wacha kuongea, wacha kupanganga. James Orengo mwenyewe ndiye alikuwa anapanga kila kitu chenye Raila anaenda kufanya. Sasa wewe unaanza kupiga kelele ha, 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 oh. Ya nini? Wewe unajua nini kwa ODM? Na wewe unajua nini hapa Kenya? James Orengo na Edwin Sifuna au ni mouthpiece wa baba Raila Amolo Odinga. Hebu niambie siku gani Raila Amolo Odinga amepinga James Orengo ama amepinga Edwin Sifuna wakiongea? Umewahi sikia? Sasa wacha kupanganga bwana. Hii siasa inafanywa na strategy. Sasa hiyo ni strategy ya baba. Anasukuma yule aongee, hawa wengine wako hii side nyingine. Sasa wekejeni kupiga kelele. Mi James Orengo ongea, ongea James Orengo. Ongea. Hakuna mwenye anakutisha, ongea kabisa. Ambia watu kweli. Kwa sababu hawa watu wengine wanadhani wakipokea 5 million, 5 million kila MP, wanadhani wameshiba. MP wako anakula vizuri, lakini wewe unamalizwa na njaa. MP wako anakula vizuri, akirudi huko chini anakuambia sema 10 bila break. Useme 10 bila break na mtoto wako haendi shule. Unasema 10 bila break na mtoto wako hapewi bursary. Sasa hiyo 10 bila break wewe unasema tu kwa sababu huyo MP wako huyo ashapewa pesa. Ashachukua watu wa familia wake, washaajiriwa kwa serikali ya Ruto. Alafu wewe hapo unasema 10 bila break na MP wako hawezi kupatia hata bursary. MP wako hawezi kupatia chochote, lakini unasema 10 bila break. Akishapewa pesa na Ruto anakuja hapo weekend, anajienjoy pesa ya Ruto, alafu wewe uko hapo unaambiwa sema 10 bila break. My friend, this time round mimi siwezi danganywa, labda hao wengine, mimi siwezi danganywa. Siwezi danganywa na this time round mimi siendi na upepo. Upepo siendi nayo. Siendi na upepo. Hakuna vile unaweza sema 10 bila break na ukienda kwa hospitali huko kwa constituency yako, huyo MP wa ODM, MPs wa ODM naongea na nyinyi. Ukienda kwa constituency yako mahospitali hazina madawa. Wagonjwa wanakufa ovyo ovyo. Wagonjwa wanakatazwa kutoka kwa hospitali, hawawezi pewa discharge sababu hawajalipa bill. Alafu wewe unatuambia unapanua mdomo yako ati 10 bila break. MPs wa ODM naongea na nyinyi. Ukienda Kisii kila mahali ni lami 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 lami. Ingia Rift Valley kila mahali ni lami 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 lami. Enda Central kila mahali ni lami lami. Alafu sasa hii wewe una support serikali ya William Samoei Ruto na hakuna lami ya kwenda kwako. John Mbadi, wewe ni CS. Barabara ya kwenda kwenu iko aje? Barabara ya kwenda kwenu iko aje? Tuseme tu kweli, msiogope a jamaa na msidanganywe. Semeni ukweli, usiogope a jamaa na msidanganywe na mtu. MPs wa ODM ndio MPs wanafanya bure kabisa hapa Kenya. Hao ndio watu wanafanya bure kabisa hapa Kenya. MPs wa ODM wengi wao, wachache ndio wanafanya kazi, lakini wengi wao wanafanya bure kabisa hapa Kenya. Bure kabisa. Bure kabisa. Sasa hii ukiangalia Luo Nyanza, Luo Nyanza. Luo Nyanza. Sasa hii tumeshindwa na masomo. Compare wale ambao wanasoma kutoka Western. Compare wale ambao wanasoma kutoka Central. My friend, tumeshindwa.
Sisi ndio tulikuwa number 1 kwa masomo, lakini saa hii tumeshindwa kwa sababu viongozi wale ambao tunawachagua wanafanya kazi ya bure. Angalia Central. Central saa hii, my friend, watu wamesoma. Watu wamesoma. Western saa hii watu wamesoma. Na Wajaluo kama hatutakuwa makini na tutaangalia hii kitu vizuri na kama hatutapanua masikio. Kama hatutapanua masikio alafu tufunguke macho, my friend, tutabaki nyuma na tutakuwa hata namba 4 hapa Kenya. Kazi yetu itakuwa tu kupiga kelele, kupiga kelele, na ikifika wakati wa kugawa keki, si tutabaki nyuma. Sikudanganyi. Naweza kuuliza kwa nini hii serikali ya William Samoei Ruto baba hawezi vuna vile alivuna serikali ya Moi, vile alivuna kwa serikali ya Kibaki, vile alivuna kwa serikali ya Mwai, ya Uhuru Kenyatta. Kwa nini hii serikali ya Ruto hawezi vuna? Kwa nini hawezi vuna? Hawezi vuna kwa sababu MPs wake ni wachache sahi compared to 2013, compared to 2017. Ukifanya comparison, MPs sahi ni wachache na bado wataendelea kukua wachache 2027. Sababu ya nini? ODM ni mahali ya kununua ticket. Ni mahali ya kununua ticket. Mtu akishanunua ticket akuwe MP, anaanza kuongelesha watu vile anataka. Anakuwa arrogant kwa wananchi. Hiyo ndo maana ODM inaendelea kuisha. Na hiyo ni ukweli wa mambo, hata uniambie nini, useme nini kwa comment. Mimi nakwambia ukweli wa mambo. Na 2027 MPs wa ODM itakuwa reduced less than 100 hapa Kenya, Kenya nzima. Na ujue MPs wakisha reduce kwa party, hiyo party haina nguvu kwa parliament, haina nguvu kwa parliament. Hata wananchi wakuwe na nguvu kiasi gani? Sisi sasa tuko na nguvu, wananchi wa ODM wako na nguvu, lakini kwa parliament wako na nguvu? Hawana nguvu, hawawezi sema kitu. Mbona Junet Mohamed bado ameshindwa kuchukua majority leader in National Assembly? Ujiulize, mbona ameshindwa? Hawana nguvu, hawana nguvu. Na 2027 sasa ndio itakuwa hawana nguvu kabisa. Sasa baba haezi vuna kwa hii serikali ya William Samoei Ruto sababu MPs hawana nguvu. Alafu mambo ya masomo, my friend, Wajaluo wamesoma, lakini sasa hii masomo yetu inarudi chini kwa sababu ya pesa. Ruto ameweka maisha imekuwa ngumu. Sasa hii kujoin university ni shida, sio kama kitambo, ni shida. Sasa hii sisi umejua hatuna pesa, sisi kusoma ndio tunajua, lakini pesa hatuna. Watu wa Central wako na pesa, wanaweza peleka watoto wao ile shule watoto wao wanataka. Thank you very much. Mmenisikiza. Asanteni sana kwa kunisikiza. Niko kwa YouTube. Enda kwa YouTube, naitwa Jahome, Jahome TV kwa YouTube. Niko kwa Facebook, niko na Facebook page naitwa William Jahome. Niko kwa X, niko kwa TikTok naitwa William Jahome. Sasa my friend, ukweli lazima isemwe. Mimi siwezi danganya watu. Orengo lazima ongee. Na kama bado uko hapo unadanganywa na MPs wa ODM alafu unakubali, my friend, utarudi 1992 ama 1990s. Thank you.